Kaka Chidi NDOMOXO, mtaalamu wa kulala uchi kawe nzima kaka.
Wewe shetani unatisha.
Kaka uko nyumbani? Weka loudspeaker, nataka machiziboti wasikie. Sio kila anayekula panya bwana Mmakonde. Sasa paka Mmakonde wapi?
Na wazimu.
Wa Msumbiji au wa Mtwara? Kesi ishakuwa ngumu huku. Yaani kama mshamba, network mara inapanda, network mara inashuka. Kumbe kauziwa simu chini ya mnara.
Unafikiri natania?
Usichoelewa wewe nini kaka, kesi ishakuwa ngumu. Mdogo wenu tena kujifanyia Yesu nini mapenzi? Kaya kanyaga kwa mtoto wa mtu rafiki yangu. Ametembea na mwanafunzi rafiki yangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sasa hivi mahakamani nasikia ukikutwa na mwanafunzi miaka 30, madawati 3000 na kibanda cha mlinzi na jengo. Mna uwezo?
Ya nini mie?
Alikuwa na mimi na sifa, kumbe mtoto yule mwanafunzi mzazi wake anamsikia. Anaambia mtoto yuko vizuri yule mwanafunzi, mtoto ana michezo anaiweza, mtoto ana viuno kafunza anakimbia jua la saa 7.
We shetani kweli. Na wazimu.
Kaka umwangalie mara mbili walivyomfanya huko mahakamani. Kapigwa miaka 70 tena. Tumeni hela nipate kuongea na hakimu. Usielewa we nini? Tuma hela asije mtu mtapotea huku.
Sema kama mara ya kwanza.
Amini ninavyokuambia, kesi ishakuwa ngumu. Yaani kama mshamba network mara inapanda, network mara inashuka. Kumbe kauziwa simu chini ya mnara.
Pumbavu.
Alikuwa hajui kama mwanafunzi mtoto wa watu. Asije mtu nyewe, tumeni hela. Hakuna shida. Uje ufanye nini? Wewe mbona mbishi mashavu kako pola chumvi? Uje ufanye nini? Kesi yenyewe sifuatilishaga hili bwana.